Unajua kucheza dhidi ya Yanga, mechi inaonekana kama kuwa na tension sana, lakini ni mechi ya kawaida sana. Ni mechi ya kawaida kwa sababu Yanga tumewatazama wakicheza dhidi ya Njombe Mji, ni wachezaji wa kawaida, na niseme wakicheza kama vile walivyocheza dhidi ya Njombe Mji, wajiandae kisaikolojia, maana watatoka nalia, maana hakuna namna. Ama kati ya timu ambazo uchumi wako uko vibaya sana pamoja na klabu ya Majimaji, na ndio maana tumeendelea kupambana sana nje ndani ili tuweze kupata dhamini kwa ajili ya kuweza kusaidia klabu yetu. Tumeshampata mdhamini Sokabet. Kilichokuwa kinafuata sasa ni kupata jezi walao zenye ubora, sio tu limazi ya jezi, umeona, zenye ubora, na jezi zenye ubora zikishapatikana ziweze kuwekwa logo ya Sokabet ambaye ni mdhamini wa klabu ya Majimaji ili iweze kujitangaza vizuri zaidi.
Kucheza na Majimaji ni timu ngumu kwa sababu iko kwenye ligi na inacheza nyumbani, lakini ligi siku zote unapata matokeo nyumbani au ugenini kulingana na jinsi ambavyo umejiandaa. Sisi tumejiandaa vizuri. Mchezo wa soka unahitaji maandalizi kwa sababu unachezwa uwanjani peke yake. Kwa sisi tumejiandaa kwa ajili ya kukabili dakika 90 na kutafuta matokeo. Hakuna kitu kingine kwenye mpira wa miguu zaidi ya maandalizi ambayo ni mazoezi mazuri ya kutosha, na ndicho ambacho kinafanyika sasa hivi. Mwalimu aendelea na programu zake. Tulibakia Njombe kwa siku kadhaa tukafanya mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo tunafahamu nini tunakuja kufanya kwenye uwanja wa Majimaji. Lengo letu ni moja tu msimu huu, kwamba kisha tunapata matokeo na kisha tunatetea ubingwa wetu. Kupata matokeo kwenye uwanja, hakuna kanuni ambayo inazuia timu nyingine kupata matokeo. Hakuna matokeo kwamba wewe unakuja kuyachukua na kuondoka.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.